Polisi mkoani Tabora wanawashikilia watu watatu wakituhumiwa kwa utapeli wakidaiwa kujifanya maafisa wa Jeshi la Wananchi JWTZ na Polisi, ambapo wawili kati yao walivalia sare za majeshi hayo. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Hawa watu ukiwatazama haraka haraka waweza kukubaliana kwamba ni makamanda wa majeshi ya JWTZ na polisi, lakini sivyo ilivyo.
Kwa kuweza kubaini hizi bereti kwamba sio za jeshi na kuweza kubaini vitu hivi hapa na kuweza kubaini kofia hizi kwamba hawa sio wanajeshi na huyu sio polisi.
Baada tu ya kutiwa nguvuni na jeshi la polisi, watuhumiwa wanaweka bayana na kudai kuwa sare hizo za majeshi wamekuwa wakizitumia kujipatia fedha kwa kutapeli wananchi.
Hapa ni sehemu gani amefanya utapeli?
Hapa ndio nilikuwa nimeenda huko Urambo, kati ya Urambo na Kaliua pale katikati. Kijiji sijakikumbuka, ndio nitaka niweke sasa.
Yuko waandishi wa habari, hii vitu ukiangalia hata nembo yake hapo inaonekana ni baadhi ya migao ambao tunaamini ni baadhi ya sare za jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Kwa haya ni matumizi mabaya ya uniform za serikali za jeshi letu. Kwa hiyo walikamatwa na kupekuliwa. Na sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa ajili.
Mtuhumiwa Nyanzira Kraveli, mkazi wa Katumba mkoani Katavi, ambaye anadaiwa kutumia sare za askari polisi kitengo cha FFU, amekamatwa na kitambulisho cha kuomba uraia wa Tanzania, kabila lake likionyesha kwenye kitambulisho kuwa ni Muhutu. Musa Shaban kwa jina maarufu Isaac Mloli, yeye amekutwa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania kitengo cha MP akiwa amejipachika cheo cha sergeant, huku mwingine aliyekamatwa katika mtandao huo ametajwa kuwa ni Charles Makongoro, mkazi wa kijiji cha Mtakuja mkoani Geita, yeye akijifanya kuwa ni mpelelezi.
Makosa ambayo alijihusisha nayo ni kuwashawishi wananchi kwamba wao wanatoa ajira za jeshi la wananchi wa Tanzania, na makosa mengine katika maeneo ya vijiji vya Urambo, Sikonge pamoja na wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi, walikuwa wajihusisha na mambo ya kihalifu, kujifanya wao ni watumishi wa jeshi la polisi, kujifanya wao ni maafisa wa jeshi la wananchi, washauri wa mgambo, na vile vile walikuwa wanajihusisha kufanya ukamataji ambavyo ni kinyume na taratibu, na wananchi walikuwa wakiwaamini, na hata walikuwa wanawashawishi kuwadai fedha kwa huduma ambazo walikuwa wakizitoa.
Aidha, jeshi la polisi mkoani Tabora linatarajiwa kuwafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa mara baada ya kukamilisha hatua ya upelelezi. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.